Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Kwa uelewa wangu mdogo, ninachoelewa kwamba kujenga taasisi ama kuwekeza ni kitu kigumu na kitu kikubwa sana. Endapokuwa unamkuta mtu kawekeza katika taasisi, muheshimu sana, muone kwamba ni mtu ambaye ana uthubutu na ana uwezo wa kuamua kile ambacho amekiplani. Tukishindwa kuwazungumzia WCB Wasafi tunakuwa tunawakosea, kwa sababu ni moja kati ya taasisi ama ni mmoja kati ya watu ambao wamejiwekeza vizuri ama vilivyo katika swala zima la mziki ama kuburudisha watu. Wamejijenga vizuri kimtandao, bila kusahau kujibrandi wao kama wao. Wana television, wana radio na kadhalika. Wanafanya matamasha kila kukicha. Tunasikia Wasafi Festival Iringa, wamekuwa wakiwaburudisha watu ipasavyo. Lakini kumekuwa kuna skendo mbalimbali kuhusu WCB Wasafi kuhusiana na ile adhma inayosemekana kwamba jamaa wanasepa sepa ama jamaa wanapangaluka pasipokuwa na sababu maalum. Kumekuwa kuna taarifa juu ya mtu mwingine tena kutoka WCB Wasafi, ambapo story kamili iko hivi. Bado upepo sio mzuri ndani ya lebo ya Wasafi Classic, ambapo WCB chache baada ya mwanamuziki wake Rajab Abdul Kahali Harmonize maarufu kama Harmonize kujitoa kwenye lebo hiyo, imebainika pia meneja wa mwanamuziki Mbwana Yusufu Kilungi ambaye maarufu kama Mbosso Khan ama Mbosso. Meneja wake ambaye anafahamika kwa jina la Alma Bongsi naye amefungasha virago vyake. Lakini story kamili kuhusiana na hilo iko hivi kwamba kama ulikuwa haujui, Alma alipokea kijiti cha umeneja wa Mbosso tangu Julai mwaka huu baada ya aliyekuwa meneja wa mwanamuziki huyo Sandra Brown kubwaga manyanga. Sandra naye alitumikia nafasi hiyo takriban mwaka mmoja akasepa zake kwa kile kilichodaiwa kuwa hakuendana na matakwa ya WCB kuhusu maslahi na uongozi huo wa Wasafi. Lakini kwa mujibu wa chanzo makini cha kuaminika, meneja huyo ameamua kubwaga mizigo baada ya uongozi wa WCB kumtaka atumikie kwa 100% lebo hiyo na asiipe nafasi kampuni yake ya burudani iitwayo Bronx Entertainment. Lakini baada ya mengi kuzungumzwa, meneja pia amegoma kwa kile ambacho kilikuwa kikidaiwa kikizungumzwa. Imeelezwa kuwa meneja huyo alikataa kutumikia Wasafi 100%, kwani kwa kufanya hivyo angeua brand yake pamoja na kampuni yake ya Bronx Entertainment inayosimamia wasanii maarufu Afrika ikiwepo Pantera King wa Nigeria. Mbali na brandi hiyo kuwa maarufu, imeelezwa kuwa meneja huyo hakuwa tayari kuua kampuni yake hiyo ambayo amejenga kwa takriban miaka 6 iliyopita. Wiki chache zilizopita, Bronx kupitia kampuni yake aliisimamia kwa mafanikio makubwa sana ziara ya msanii wa Nigeria Seishai kutua nchini Tanzania. Hivyo mabosi wa Wasafi walipoona hivyo hawakufurahishwa na kumueleza kuwa adili na Wasafi pekee, na kama hawezi basi asepe, kilisema chanzo hicho cha habari. Lakini baada ya hayo yote kuzungumzwa, kulikuwa kuna ufafanuzi ambao ulitakiwa utolewe na Wasafi kuhusiana na hilo, ama uongozi wa Wasafi uliseme, lakini Wasafi wao walikana. Mara baada ya habari hizo na ubuyu wa motomoto kama wabongo wanavyosema kumwagika kama wote, mmoja wa mameneja wa Wasafi Salam SK Mendez alimkana meneja huyo na kusema kuwa hawakuwa na mkataba naye. Lakini pia meneja huyo aliweza kuzungumza kwamba Bronx hatukuwa na mkataba naye kama meneja wa Mbosso, ingekuwa ni hivyo tungemtangaza kwa umma. Yeye alichokuwa anakifanya alikuwa ni mtu wa kusimamia show za nje ya nchi za Mbosso, ambapo pia hakufanya hivyo, alisema Mendez, na kuongeza kwa kusema kuwa najua alikuwa anatumia mitandao yake ya kijamii kutangaza kuwa yeye ni meneja mpya wa Mbosso, lakini ukweli ni kwamba hakuwa meneja wa Mbosso. Lakini yote hayo ambayo yaliweza kuzungumzwa, wadau pia wamekuja juu na kuzungumza ya kwao. Ubuyu huo kutoka kwenye gazeti la Ijumaa ilijaribu kuzungumzia wadau mbalimbali wa burudani za Bongo ambao walionyesha kushtushwa na taarifa hizo za kuhoji kunani Wasafi. Mbona kila siku mkanganyikeni? Mbona kila siku mkanganyikeni? Hakuna taarifa kamili kuhusiana na management ama kuhusiana na watu wa Wasafi kuweza kudumu Wasafi. Mmoja kati ya watu ambao waliweza kuhuzunishwa alisema kwamba jamani, kutakuwa na nini hapo Wasafi? Juzi juzi tu hapo Harmonize ametoka. Mara tena meneja wa Mbosso. Mara tena meneja wa Mbosso naye ameondoka. Kuna kitu gani hapo? Inabidi ninyi kama waandishi muendelee kuchimba zaidi ili kubaini ukweli zaidi. Aliyasema hayo ni mmoja. Aliyasema hayo Leonard Matabuzi, mkazi wa Mbezi Beach, jirani na ofisi za Wasafi jijini Dar es Salaam. Mbali na huyo, gazeti la Ijumaa pia lilipokea maoni kutoka kwa mkazi mwingine wa Sinza jijini Dar es Salaam, Emmanuel Edson, ambapo alipoeleza kuhusu taarifa za meneja huyo kuondoka WCB, alisema ni taarifa inayofikirisha kuanza kupata shaka nani atafuatia.
Lakini hakuishia hapo, akaendelea kuzungumza, unajua juzi tu ameondoka Harmonize, leo unaambiwa tena meneja wa Mbosso naye anaondoka. Sasa huoni kwamba hapo kuna taa nyekundu inawaka? Anajiuliza who is next, nani atafuata? Alihoji hayo Emmanuel. Lakini mfumo mzima wa WCB ni mfumo wa uongozi wa WCB umeweka utaratibu wa kila msanii ambaye yupo kwenye lebo hiyo kuwa na meneja wake binafsi. Mameneja hao binafsi wanatakiwa kuripoti kazi zao kwa uongozi wa juu ambao unaongozwa na mtu mzima Diamond Platnumz, Salam, Babu Tale, bila kumsahau Saidi Fella. Ni hayo tu katika burudani nimeweza kuletea na kuchambulia, ambapo yote hayo yalikuwa katika chanzo cha Global Publisher. Endelea kupata habari na taarifa mbalimbali, bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata habari na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa nakuletea kila siku. Na hii ni Zaleo TV.